Alright. Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, ni kukumbusha na kukuomba bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na klabu ya Yanga baada ya mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho ambao ulipigwa Tunisia dhidi ya US Monastir na Yanga kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi, basi Yanga imeweza kurejea nchini Tanzania kwa maandalizi ya mchezo wao wa pili ambao unatarajiwa kupigwa Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ahmed Ali Kamwe ameweka wazi ni namna gani wamejiandaa kama kikosi kukabiliana na mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kupoteza, na ni namna gani wameendelea kufanya mazoezi ambayo wanaamini yatakuwa vizuri kwa ajili ya kikosi hichi kuelekea mchezo wa pili. Ally Kamwe ameweka ni namna gani kikosi kimeweza kusafiri salama na kufika salama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Kikosi tayari kimefika kambini, hakina muda wa kupoteza, kwa maana anasema siku ni chache zilizobaki za maandalizi, hivyo wachezaji wetu hawatakuwa na muda wa mapumziko, wataingia moja kwa moja kambini kwa ajili ya mazoezi ya mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe ambao unatarajiwa kupigwa Februari 19 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ally Kamwe ameendelea kusisitiza na kusema kwamba inabidi washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wajitokeze kuipa nguvu na morali kikosi chao kinachoenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, lakini pia sio kupambania kikosi bali kupambania taifa, kwa maana tayari wamepokea hamasa ya pesa taslim milioni 5 kutoka kwa Rais Mkuu wa Tanzania. Hapa nikiwa namzungumzia Samia Suluhu Hassan. Na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nasri Nabi ameweka wazi ni namna gani kikosi kimeanza mazoezi yake kuelekea mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe. Amesisitiza na kusema wachezaji wako kwenye morali na nguvu na nia ya kuhitaji kufanya vizuri kwenye mchezo wa pili, kwa maana mchezo wa kwanza tayari tumepoteza na wachezaji wenyewe wameweza kuona wapi waliweza kufanya kuwa na mapungufu, kitu ambacho kimeendelea kuwapa nguvu na morali ya kufanya mazoezi kwa bidii kuhakikisha wanatoa mapungufu ambayo waliweza kuyaona kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya US Monastir. Kocha mkuu ameendelea kusisitiza na kusema wachezaji wote wako vizuri, hivyo ana uwanja mpana wa kumwanzisha nani na nani abaki katika benchi katika mchezo wa pili unaofuata. Amesema kikubwa kinachofuata sasa hivi ni kuangalia mbinu, ufundi na stadi namna gani wa kuwashinda TP Mazembe, kwa maana wanakuwa na mpira wa kushambulia ndani ya dakika 90, haijalishi wako ugenini wako nyumbani. Kocha mkuu amesema kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ugumu wake, lakini maandalizi watakao kuwepo nayo wanaamini yatafanya vizuri na watakuwa na wakati mzuri kwenye mchezo huu wa pili wa kombe la shirikisho ambao utapigwa Februari 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha TP Mazembe. Cedric Kaze naye amesisitiza na kusema kwamba tayari wao wameshafika Dar es Salaam na kilichowakuta Tunisia tayari wameshakijua na wameshaangalia ni namna gani waliweza kuteleza. Basi ni muda wa kusimama na klabu kujipanga kuendelea na mchezo wa pili, kwa maana sio muda tena wa kuanza kujadili na kuzungumzia mambo ambayo tayari yameshapita kwenye mchezo wa kwanza ambao wameweza kucheza dhidi ya US Monastir nchini Tunisia na kuruhusu mabao mawili kwa mtungi. Amesema makosa yalionekana ni kwa upande tu wa kutokuwa makini kwa mipira iliyokufa na mipira ya juu, kitu kilichowakosti. Ndio maana ndani ya dakika 6 waliweza kuruhusu magoli mawili. Kikosi kilikuwa kimepoteza umakini wake, lakini baada ya kurudisha umakini waliweza kucheza vizuri, tunashukuru, na waliweza kuonesha performance kubwa, ajapokuwa tulikuwa ugenini. Tunaamini nyumbani tutafanya vizuri zaidi ya pale tulichoweza kufanya nchini Tunisia. Cedric Kaze amesisitiza na kusema wachezaji pia wameonyesha morali na nguvu ya kuhitaji kufanya vizuri licha ya kuwa benchi la ufundi tayari sisi tunawapushi, lakini wachezaji kama wachezaji kupitia kapteni wao wameweza kuonesha nia ya dhati kwamba wanahitaji kufanya makubwa kwenye michuano hii. Wafungaji wetu Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda pamoja na Aziz Ki, wao wamesema malengo yao makubwa ni kuhakikisha michuano hii wanatia alama kusudi waweze kuendelea kuonekana kama wachezaji wakubwa wanaocheza timu kubwa barani Afrika. Ikumbukwe tu Kennedy Musonda ndo alikuwa ni mchezaji anayeongoza kwa magoli kwa ligi ya Zambia, huku Fiston Kalala Mayele ndo mchezaji anayeongoza magoli kwa ligi ya Tanzania mpaka sasa. Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kufanya makubwa kwenye michuano hii kutokana na ukubwa wa michuano, lakini pia na ukubwa wa klabu wanayoichezea na ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja ukilinganisha na ukubwa wa timu.
Cedric Kaze amezungumza kwamba wanahitaji nguvu ya mashabiki ambao watakuwa na wachezaji namba 12 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ni siku yao ya kuhitaji kuja kuishabikia timu yao ya TP Mazembe, timu yao ya Yanga dhidi ya mchezo wa TP Mazembe. Amesema kwamba nguvu ya mashabiki itakuwa na chachu na morali kwa wachezaji wetu kuendana na kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha wanapata ushindi kwa damu na jasho kwenye uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao tunategemea kuchukua pointi, licha ya kuwa itakuwa ni mchezo mgumu, hatuwezi kuwa sure kwamba tutaenda kuchukua pointi zote, kwa maana TP Mazembe sio timu ya kubeza, na wao watakuja kwa idadi ya kutafuta pointi au kuweza kutafuta suluhu. Hivyo na sisi tutabidi tuwe na nguvu ya ziada ya kuhakikisha tunapata pointi au tunapata alama kwenye mchezo huu. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yako pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo, nenda sehemu ya like, weka like, sehemu ya comment, weka comment, na sisi tutapita nayo kwenye video ya pili inayokuja kwenye channel yako pendwa ya Arena Sport. Kusoma comment ni jadi yetu, kwa maana tunapata maoni na maono kutoka kwa wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, sina la ziada. Until next time, bye bye, nikutakie wakati mwema.